Akaniprocessia obligation letter, akanitumia via DHL Express, yani ifika ndani ya siku 3. Mimi huku nimeenda sasa chuo, nimeandika barua chuo ya kuomba mkuu wa chuo kuniandikia barua ile ya kupeleka ubalozini kwamba anani-identify mimi kama mwanafunzi na kwamba nitakuwa kipindi cha likizo na kwamba nitaenda na nitarudi, yani of course.
Yeah.
Anyway,
Yeah.
hiyo barua ilichukua muda mrefu sana. Mimi nimeandika barua yangu nimeipeleka. Uncle wangu ameniprocessia hizi vitu vyote ambavyo atahitaji. Nimeenda benki, nimechukua bank statement. Yani nimefanya process zangu zote, reservation ya flight, health insurance. Kitu ambacho kilikuwa kinakosa ni ile barua kutoka chuo.
Sisi Watanzania tunajivutaga.
Yani alafu sasa hapo nikiangalia, unajua ile duration ya kuomba sijui 2 weeks prior ilikuwa inakaribia.
Yeah.
Yani ilikuwa iko, yani inakaribia sana. So kipindi hicho sana naongea na Greg, akaniambia sasa kama hiyo barua hamna tunaweza tukatumia nini? Yani kwa mfano, yani akaniuliza hamna document yote kutoka chuoni. Nikamwambia sidhani kama na document yote kutoka chuoni. Kama document pekee ambayo ninayo kutoka chuoni ni ile letter ya admission kwamba umekubaliwa kuingia chuo.
Okay, mission letter, okay.
Yeah, lakini sasa ile admission letter ni iko ina mambo mengi. Yaani imeandika umekubaliwa kuingia chuoni, ada yako ni, yani ina mambo mengi, yani ile front page tu ina mambo mengi nini. Ti, ti, ti.
Yeah. Ulete hiki na hiki. Mm.
Yeah, so yani nika sasa nimeiangalia admission letter, nikawa nimemtumia, nikamwambia hivyo hii barua unaionaje? Yaani kile kipande cha kusema kwamba umekubaliwa kuingia chuoni ni kama paragraph moja.
Alafu vingine ni vya kuja navyo.
Alafu sasa huko chini ndio sasa vimefuata sijui ada yako ni sijui health insurance, hiyo nini hiyo bima sijui nini nini. Nikaangalia mimi ile barua kwa kweli ilikuwa hairidhishi. Anyway, so Greg akaniambia okay, basi tuwape time frame. Unaweza anyway, so nikaenda kufuatilia. Huwezi kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa chuo direct. Kwa hiyo nikaenda hivi kwa secretary wa dean of students. Sasa dean of students ananiambia mfuate secretary wake. Nikasema mwisho wa siku ataona mimi mkorofi ujue. Nikachukua zangu ile barua yangu ya admission.
Kapeleka.
Yeah, nikaichukua hiyo hiyo kwa sababu nikasema sasa nifanyeje yani kwa mfano. So nikachukua ile barua yangu ya admission na hivi sasa documents zangu nyingine. Oh my God, Witness ameenda wapi?
Yes, kuna mtu amenipigia simu nakasirika. Kwa nini watu wasio wananiuliza?
Ah, okay.
Yaani hata sijui nifanye.
Fortune unamfanana sana Lupita Nyong'o actress. Asante Tanzania Digital.
Yes, ya hata mimi nimeona kweli alivyosema kuna Cheri China amesema wao live ya leo ni interesting na akasema tu anafanana na yule mke wa Moses Bliss.
Moses Bliss ndo nani?
Lakini ni gospel artist hivi Nigeria ameoa sasa hivi na ndoa yake imetrend trend huko Instagram. Lakini of course naona kama amefanana na Lupita kuliko yule. Lakini lazima waweze kuwa maarufu Lupita nani Lupita Rapa.
Anyway, kwa niendelee.
Yes, unaweza ukaendelea.
Wengine walisahau kureply, ungeenda kuwakumbusha masekretari na mambo mengi. Yeah, peace, nilienda. Yaani nilienda mara nyingi sana mpaka mimi mwenyewe nikajishtukia nikasema pengine mimi ndo najizibia yani hiyo risk kwanza niwaache. Alafu tulikuwa tunajiandaa na mitihani ya UE, kwa of course najua kwamba walikuwa busy.
Yeah.
Lakini ile ilikuwa ni barua tu, yani piece of paper.
No, Tanzania kuna viprotocol, yani Tanzania kuna vitu afu kuna hii hierarchy, yani kwamba huyu mkuu wa chuo huwezi kuonana na mwanafunzi. Mbona huku tunaonana nao? Yani huku you can just book an appointment na kwenda kumuona mkuu wa shule au bosi. Lakini Tanzania ukishakuwa bosi, yani wewe ni untouchable. Kuna watu hawezi kukuona mpaka upite hizi ngazi, which is also bad sometimes.
Yeah.
But yeah.
Anyway, so hapo sasa nikachukua admission letter yangu na hizi documents zangu. Sasa hizi documents safarini nilikuwa niko, yani nilikuwa na uhakika nazo, kasoro hiyo barua hiyo ya admission letter. Yani as in mimi kama mtu anayefanya kazi embassy, kwa nini unaleta admission letter kama kweli wewe ni mwanafunzi? Hilo ndo swali.
Yeah, that's also true. That's also inaweza ikawa argument kwa mtu ambaye ana visa.
Yeah. So mimi ndo ambavyo nilikuwa nazijudge zile document zangu, yani mara kwa mara nilikuwa nazipitia, yani nazijudge. Ile tu ndio ilikuwa na matatizo, yani why? Why? You know? Anyway,
Yo, sorry, kuna mtu ananiambia fanya jambo tukuone. Bado hamnioni?
hatukuoni.
Really?
Eh,
Mm. Hapa je?
hatukuoni.
Oh, that's sad.
Labda nikate sasa nirudi tena.